Dua dua ya.
Yeah.
Dua dua ya.
Yeah.
Oya, nakubali sana.
Maisha.
Nakubali sana familia zangu. Kauye, wewe kweli akili, wewe kweli maarifa.
Oh yeah.
Nimeamini nitakachokiandika ndio kitakachoenda kutokea, si ndio?
Yeah.
Okay. Kauye, Pota, Shandu, mnajua tuko katika siku gani mpaka muda huu? Mnajua sisi tuko katika michoro gani mpaka time hii? Safi sana Kauye. Naamini wewe kweli unaweza ukanielewa kile nitakachokuwa nakifanya au kukizungumza.
Respect.
Nakubali sera. Ngenja ngenja.
Ringilinga.
Iko hivi. Na kwanza nashukuru kwa taarifa. Wale watu wawili mmefanikiwa kuwagombanisha. Hiyo ndo sheria yetu ya kwanza. Tusitoke nje na duara letu. Lakini sheria ya pili, Pota Potami, umejua kwenda na muda na wakati. Nadhani mnanielewa. Kauye, nakuelewa kwa sababu ushatoroka magereza mengi sana.
Yeah.
Nakuelewa kwa sababu akili yako imechangamka. Tofauti ungemchukua mtoto wa 2000 angetuharibia michoro. Lakini nakubali wewe mkubwa mwenzangu nikisema dua dua ya.
Dua ya. Maisha.
Safi. Sasa hatuna muda wa kupoteza. Kinachotakiwa kutokea sasa hivi ni matokeo tu. Mzungu anasema time is a time, time before time's you. Muda huwa haumsubiri mtu, ila muda mtu ndo anakaa kusubiri muda. Nadhani nimeeleweka. Hizi akili za kanisani ujue na changana za masela, nikijumuisha na pata bomu tunaweza kulipua hata nchi. Sasa nadhani sasa hivi naomba niwaambie kitu. Iwe mvua, iwe jua, iwe kiangazi, iwe mito, iwe milima, ni lazima tuhakikishe ule mshamba tunamuua. Nadhani imeeleweka. Ni dua dua ya.
Ya.
Ngoja niwape mchoro. Mchoro huu hapa. Mnajua sehemu ambayo tumemtega ule mshamba. Hii ndo nyumba ya ule mshamba.
Tunakuwa hivi tuone wote.
Yes. Hii hapa. Nadhani hii ndo ile nyumba ya ule mshamba, si ndio? Lakini baada ya sisi kusababisha matatizo, usiku wa leo huyu jamaa atatoka, atapita njia hii hapa, njia kuu ambayo hii njia inaenda kumtoa katika njia panda ya pale kati Kibonde Maji. Sio, mnanielewa kodi zangu?
Kuelewa
Akishapita Kibonde Maji, huyu atakuja hadi kwenye mjengo ambao ndo hapa anapokaa yeye. Shandu Pota. Hatunaga muda wa kupoteza.
sheria.
Ukijichanganya umepigwa bomu umekufa, kwa sababu tuko vitani. Alafu siri sitaki mtu wote kumwambia. Nadhani mnanielewa. Baada ya bwana kufika hapa maskani, nyumba yake itakuwa na mlango mdogo hapa kama ilivyo ada na ilivyopangwa. Kwenye hichi kimlango kidogo, mtu wa kwanza kuingia kwenye mission Kauye, kwenye ukuta wa nyumba ambao Kishandu utatokea kushoto na Pota mtatokea nyuma upande wa kushoto. Plani C na D namaliza mimi na mama la mama, lakini wote tunakutana sehemu hiyo.
Moja.
Umeona kama kwenye mchoro tutakutana kwenye ukuta wa hapa, kwenye hii kona hii.
Ah, okay, pande hizi. Yeah.
Kwa hiyo atakapotokea atatokea hapa. Kwa hiyo tutakuwa tumeingia hapa. Na endapo yeye atakuwa yuko ndani, hawezi kuelewa chochote kile kinachotokea. Kishandu utakuwa unafungua malaya, inafungua kila mlango. Ujabisho hodi unafunguka, nadhani unaelewa. Baada ya hapo tutaona yule mwamba kaingia ndani, atafunga mlango wake wa sebleni, ataingia mlango wa chumbani. Wakati ameingia kwenye mlango wa chumbani, atavua nguo, Atataka kujiandaa kwa ajili ya kulala. Lakini wakati huo Bikauye, Kishandu, Pota tunakuwa tupo front. Nimeeleweka? Nimeeleweka? Baada ya yeye kuvua nguo zake lazima atajiegesha chini, atalala. Baada ya taa kuzima, akizima taa, sisi tunawasha taa. Kinachotokea
Kidile mwali kivika.
kidile mwali kivika. Kidile mwali Kidile mwali
Kivika. Kivika.
Gengelinka tamu tamu.
Nadhani wanangu hii imeeleweka. Lakini pia mchoro unataka dakika 5 zisizidi. Zikizidi ukipigwa panga ukafa la yoka kutia mwizi, sisi hatupo. Zikizidi dakika 5, wewe Kishandu pikipiki yako umeacha hiyo amekutia moto, sisi hatupo. Tunauza roho kila siku, nadhani mnaelewa. Oh, salale, nimemaliza.
Kwema.
Fresh, na kuona umeleta hela yangu. Kwa mwanangu, bila kukufanyia vile varangati vile usingeniletea hela yangu, au sio?
Sijaletwa na hivyo unavyofikiria bwana mdogo. Kwa kitu ulichonifanyia siku ya leo, kwa udhalilishaji ulionifanyia siku ya leo, kunikaba, kunitishia mbele za watu, jamii nzima inanizunguka, hujui ni watu wangapi naheshimiana nao, unafika unanikaba, unanitishia kunitoa hadi uhai. E bwana, sijapendeza nacho kabisa hicho kitu. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Sawa? Kesho saa 4, saa 4 asubuhi unahitajika. Mimi na wewe tunahitajika kituoni. Na barua yako hii hapa ya wito kituoni inahitajika bwana mdogo.
Sasa nisikilize. Kumbe ujanja ni kuwahi, si ndio? Hii barua naipokea, lakini kesho lazima unilipe pesa yangu. Usiponilipa pesa yangu bro, usiponilipa pesa yangu bro, ama zako ama zangu, nitakuja nikufanye kitu kibaya. Hii barua napokea na kesho nafika, alafu nataka na pesa yangu.
Kwa hiyo bado unaendelea kunitishia, si ndio hivyo?
Sio naendelea kukutishia. Ila ninachokuambia, si umeniletea barua? Nafika kituoni. Nikifika kituoni sitaki maneno, ninachotaka ni pesa zangu. La sivyo nitakachokufanyia hutokuja kuamini. Jamani mpumbavu. Yaani pesa nakudai mimi alafu unanipeleka kituoni. Unaenda kuniripoti. Ah, kuba babake. Yaani lazima pesa yangu utanipa. Silali na deni, pesa yangu utanipa.
Yankoza, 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 yankoza.